Kwa jina mimi naitwa Saidi Bandawe, ni katibu mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation, ambao tuko hapa halmashauri ya jiji la Tanga, kata ya Kaweni Kaskazini, mtaa wa Maua. Leo tuko hapa kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Kimkoa inafanyika katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo sisi kama wadau au asasi za kiraia tunashirikiana na halmashauri na jeshi la polisi na wadau wengine kuanza kutoa elimu kwa jamii. Mfano kama leo tunafanya ufunguzi wa huu mradi wa elimu kwa siku 7 ambao tutaanza hapa mtaa kata ya Maweni, mtaa wa Kange, ndio tuko hapa. Tukitoka hapo tunaenda kwenye kata zingine 27 za halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini lengo la sisi la ushiriki wetu hasa kutoa elimu ya madhara ya dawa za kulevya kwa makundi ya wanawake, lakini na jamii na wanawake vijana au watoto, ni kuweza kuona kwamba jinsi gani au tunaona jinsi gani wanawake wana tatizo wanapokuwa wanatumia dawa za kulevya, uathirika wao unakuwa ni mkubwa zaidi na riski za kupata maambukizi ya HIV. Lakini pia wanawake ni walezi, kwa hiyo tunatoa hizi elimu kinga kwa ajili ya wanawake wasijihusishe na dawa za kulevya, lakini wale ambao wako tatizo na dawa za kulevya tunawapeleka kwenye tiba ikiwemo kituo cha methadone bombo. Kwa wenye sifa za kwenda kwenye huduma zingine tunawalinki wote, lakini lengo ni kutoa elimu kinga kwa sababu wanawake ndio walezi. Kwa bila wanawake maana yake jamii yetu kwa, lakini pia wazazi kama wazazi wana jukumu la kujua madhara ya dawa za kulevya na viashiria vinavyofanya kupelekea watoto kutumia dawa za kulevya ili waweze kuwakinga watoto wao. Kwa hiyo wanawake ndio ni watu muhimu na ni kundi muhimu sana, maana yake ndio linalea ile jamii na watoto kwa ujumla wa kiume na wa kike. Kwa hiyo tumeona kama ni moja ya sehemu ya sisi kutoa mchango kwa jamii kutoa elimu ya madhara ya dawa za kulevya.